Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Promover TV na karibu sana. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa, atajitambulisha majina, lakini kikubwa zaidi yeye amesema yuko na ujumbe ambao amepewa na Mwenyezi Mungu, ujumbe ambao ni kwa ajili ya wewe ambaye unatazama na kusikiliza. Tuko tayari kusikia kuhusu ujumbe. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Basi karibu uanze kwa kujitambulisha majina, halafu tuende kwenye huo ujumbe wako. Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa kuwa Mungu ametupa kibali. Nadhani hata kabla ya kusema ujumbe tumwalike Bwana, maana najua adui naye hayuko mbali. Bwana Mwokozi, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya wateule wako, asante kwa ajili ya sote pia. Baba, nalinua jina lako mazingira haya kupitia mwana wa pekee Yesu Kristo aliyetufilia msalabani kwa ajili ya sisi tulio dhambini na akatutoa. Wakati huu na masaa kama haya, nipo kinyume na ile mwovu, najifarakanisha na malango ya kuzimu, najifitinisha, nimejitenga na watenga wateule wako e Bwana, wasikilizaji wote e Bwana, ukaweke sawa sambamba na ujumbe huu. Sina uwezo, sina nguvu, lakini katika wewe Bwana nina nguvu. Naomba maji yako e Bwana yakaoshe kipindi hiki, yakaoshe e Baba kila atakayesikiliza na akasikie, masikio yake Bwana, macho yake Baba, kawatakase kabisa kwa damu yako na kwa neno lako la kweli likawafungue. Asante ngome mwamba kwa kuangusha mipango ya yule mwovu na kutimiliza mapenzi yako. Amen.
Amen.
Amen. Nashukuru sana. Yesu ni mwema. Jumbe mbalimbali nilipokea. Kwanza nitaanza na ujumbe. Nitaanza na kujitambulisha kwanza, baada hapo nitaendelea na ujumbe. Naitwa Pascal Mihangwa, kwa jina maarufu Makusudi ya Mungu. Kwa kuwa kila aliyekusudia kutenda ya Mungu yupo kwenye hilo kundi na mimi nikiwepo. Namshukuru Mungu, nipo mazingira ya Puge, Tabora, Tanzania kihuduma, japokuwa mimi mwenyeji wa Igunga. Wakati huu na masaa kama haya tumepata kibali tena kukutana kwa mara nyingine. Mungu akipenda tutaendeleza ushuhuda, lakini nikianza na ujumbe ambao umenikalia moyoni. Ujumbe kwa ajili ya moja, kwanza nianze na kanisa la Mungu, kanisa la Bwana. Mungu anahitaji kurekebisha mambo fulani fulani kwa kila aliye wake, awepo askofu, mchungaji, manabii, mitume.
Na mtumishi, kabla hujaendelea, ungekuwa unatueleza pia ujumbe ambao umeupata, uliupata ilikuwa lini na uliupata kwenye mazingira gani, alafu ndio tueleze huo ujumbe ni upi.
Ujumbe ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 5 2025. Ujumbe wenyewe, kanisa lipo hatarini kuangamia, na kanisa lipo hatarini, na kanisa limempa nafasi mnyama kwa sababu kadha wa kadha ambazo nitaenda kueleza.
Na ulipewa huo ujumbe ilikuwa kwenye mazingira gani?
Mazingira ya ujumbe huu umekuja kwa stali mbili tofauti. Kwanza maono, lakini pia kwa njia ya ndoto.
Ilikuwaje?
Ndoto kwa stali na kwa namna na kwa awamu tofauti tofauti, ila hii ya mwisho ndo tarehe 4 mwezi wa 5 2025, ambalo sasa nikaambiwa onyo kali kuhusu kizazi hiki tulicho nacho na kanisa lote kiujumla. Naam, kanisa la Mungu linahitaji kupokea ujumbe kwa sababu Mungu anahitaji sote tusaidiane kama jinsi ilivyo. Kila kiungo ni kiungo kizuri kwa mwingine. Kwa sababu hiyo, kuna madhaifu na mapungufu kanisa tulilonalo. Kwa sababu ya upendo wa wengi umepoa, hawajataka kujikana. Moja, Pili, hawajataka ushirika wa mateso ambapo ndo alama ya Ukristo. Lakini pia hawajakaa katika utii na hawajakaa katika uhuru wa kumweka kila moja ama kujiweka kila moja uhuru, ili Roho Mtakatifu apate nafasi nzuri ya kusema naye uhuru. Lakini sambamba na hayo yote, imani Yesu anachohitaji imani ya kujitegemea, maana kuwa kazi iliyopo kwa ajili ya wateule wa Mungu kumuunganisha mshirika, kumuunganisha na Mungu, kumuunganisha maana kuwa mshenga, ndo kazi tulionayo, ushenga, upatanishi. Baada hapo sisi hatuna kazi, kazi iliyopo ni kukumbusha. Kwa sababu hiyo wengi wamekuwa na imani ya imani tegemezi, sio ya kujitegemea. Sasa hii inakuwa haina nguvu dhidi ya yule mwovu, imani ya kumtegemea mwingine. Nadhani ujumbe utakuwa umebeba masuala haya makuu. Tunapaswa tushiriki mateso, tunapaswa tuweze kujikana, kwa sababu vipengele na vifungu kadha wa kadha tutavipita Mungu akijalia, na kama tusipovisoma basi nitavitaja. Ukivipitia kwa muda wako utaona ni namna gani, jinsi gani tunavyopaswa kufanya. Basi kwa sababu ya hilo nianze na kitabu cha Danieli. Mungu akinijalia tukisome tukione kinatuambia nini. Danieli sura ya 12 kuanzia kifungu cha 5. Danieli sura ya 12 kifungu cha 5 na kuendelea. Inatuambia nini? Twende tukaione. Inasema, ndipo mimi Danieli nikatazama, kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huu, na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwaje muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati wa nyakati mbili na nusu wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvikwa nguo za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, ewe Bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hawataelewa mtu mbaya awaye yoyote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Na tangu wakati ule ambapo sadaka za kuteketezwa ya daima ikaondolewa, na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Heri aongojaye na kuzisikilia siku hizo 1335. Lakini enenda zako hata utakapokwisha kuwa mwisho ule, maana wewe utastahili, nawe utasimama katika kula yako mwisho wa siku hizo. Neno hili lilitaja nyakati hizi za mwisho, na neno hili nilipewa nikakumbushwa sambamba na vifungu vingine ambavyo nitasema. Ufunuo sura ya 12 Kifungu cha 10 kinachosema kwamba na wale ndugu zetu waliokuwa wanashitakiwa na yule mwovu usiku na mchana walimshinda, yani shetani walimshinda kwa kujikana, kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya Yesu. Sasa shida ipo wapi? Leo hii ndugu wengi wanasema Bwana Yesu apewe sifa, lakini bado anakuwa amepungukiwa hali ya kujikana. Maana kwa Yesu walisema vifungu mbalimbali. Tukiingia kitabu cha Luka sura ile ya 9 kifungu cha 23 na kuendelea, kinasema ili uwe mwanafunzi wangu lazima ujikane, ubebe msalaba wako na unifate. Akasema kifuatilia Luka sura ya 14 kifungu cha 27 kwamba sifa ya kuwa mwanafunzi. Kienda Luka mbele sura ya 10 na ya 18 kifungu cha 18 anasema ile bwana aliyekuwa mkuu na aliyekuwa na cheo kikubwa katika dini alimuuliza Yesu akasema, Bwana, nifanye nini? Alimuita mwema, nifanye nini ili niweze kulisi ufalme wa mbinguni? Lakini Bwana akamwambia kwamba usiniite mwema, kwa maana aliyepo duniani aliyevaa mwili hakuna aliye mwema ila yule aliyepo juu mbinguni. Akamwambia, wazisomaje amri? Torati inasemaje? Naye akajibu kwamba usizini, usiue, usishuhudie uongo. Akataja zile amri 10. Lakini Bwana akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Kauze ulivyo navyo ukawagawie masikini. Lakini yule bwana kwa kuwa alikuwa na mali nyingi alihuzunika moyo wake. Baada ya kuhuzunika, Yesu akamwona akamwambia, yani itakuwaje mtu aliye tajiri, ni namna gani itakavyokuwa ngumu namna ya kuweza kulisi ufalme wa mbinguni, namna ya kufika mbinguni ni ngumu. Ni rahisi sana, ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Lakini wanafunzi wake wakamuuliza, sasa kwa hali hii ni nani ambaye ataulisi ufalme wa mbinguni kama ndo hali hii? Akasema kwa hali ya kibinadamu haiwezekani, lakini katika yeye hakuna kinachoshindikana. Nao wale wanafunzi walizidi kumhoji wakamuuliza, sasa nasi tumejikana, tumeacha vyote. Walikuwa wavuvi wakaacha, walikuwa naingiza kipato, labda pengine walikuwa na vitu vya kumiliki, walikuwa na nyumba, hivyo vyote waliviacha. Akasema nasi tumeviacha vyote, tutapata nini? Naye Bwana akamwambia, mtapata katika nyakati hizi na ufalme unaokuja, maana kwa watakuwa na tuzo mbinguni. Kwa sasa kuna vitu viwili ambavyo tayari kitu kimoja kanisa kimepungua, kwamba baraka zilikuwepo na zitaendelea kuwepo, lakini hizi za kimwili ni za kupita. Yeye hakuongelea na hakujikita kufundisha vitu vya kimwili, japokuwa ni kweli sio dhambi, nahitaji kutoa, nahitaji kufanya 1 2 3, nahitaji kutenda, lakini hivi vyote wale watumishi walifundishwa kwamba si vya kusamini wala havikuingia mioyoni mwao. Waliamua kujikana, japokuwa walikuwa halali, lakini waliambiwa kujikana. Sasa kujikana kumepungua, na mara nyingi watu hata ushirika wa mateso hawapo, kwa maana wanachokiangalia ni vitu ambavyo ni vya kupita, hawaangalii. Tukienda Waibrania ile sura ya 10 kifungu cha 29 hadi 34 kinaongelea baraka na utajiri wa kiroho. Maana kwa sasa mafundisho tulionayo tunajikita sana kuangalia yale ya kupita, na hicho ndo kinachompa nafasi mnyama kwa sababu ya kushindwa kujikana. Japokuwa hivyo vyote tunapaswa tuvitumie tukiwa katika hii dunia, lakini visiwepo, yani tusiweke mbele, lazima tuviweke nyuma.
Kwa kumweka mwingine kwanza mbele, kumtanguliza mwingine. 2 Timotheo sura ya 3:6-7 kwamba yenyewe inagusa na inazungumza habari kama hiyo. Hali ya watu kuona na kujifundisha neno lakini wasipate kuelewa. Waibrania kama nilivyosema 2 Petro sura 3:16. Kwa hali hii kanisa limefanya hali ya kutengeneza na kuwafanya Wakristo kwa mazezeta. Maana naposema zezeta, ndondocha mara majina hayo, kwa sababu kuna hali ya watu ndondocha katika ulimwengu wa kiroho waliopo makanisani wakitegemea kila jambo kumtegemea mwingine. Kweli sisemi na wala sisemi vibaya kumtegemea mwingine, lakini ndani ya kila mmoja anapaswa asimame kwa miguu yake miwili katika imani. Na katika hiyo imani, imani iliyotimilifu, lazima kujikana. Alisema sifa za kuwa mwanafunzi wake lazima kujikana, lazima kushiriki mateso. Na hiyo Waibrania sura 10:29 na kuendelea nilivyosema, inazungumza hali ya kushiriki mateso. Vifungu vingi, lakini hatutavigusa. Cha msingi na cha muhimu, turudi tuone kama dunia hii tunapita, kama jinsi wenzetu waliofungwa. Waibrania sura ya 11 kifungu cha 30 na kuendelea hadi 34 walifungwa hao watu baada ya kuachiwa huru, lakini waliendelea kukaa gerezani hadi hata Mungu akafanya miujiza sana mikubwa kuhusu wao, akawarudishia hata wafu wao. Walikana dunia hii, na dunia hii haikuwaona watu wa maana, na wao walijitenga na hii dunia. Hii ndio sifa ambayo kanisa la Mungu limepungukiwa. Na tumeona Waibrania, Ufunuo inatuambia ushindi ni mambo matatu: damu ya Yesu. Damu ya Yesu inajaza pale tunapopungukiwa. Lakini sisi kwa nafasi yetu lazima tujikane, tushiriki mateso. Na ushirika wa mateso, Yesu ni kile kikombe alisema ndo ushirika wa mateso. Tumepungukiwa katika kanisa hili tulionalo nyakati za mwisho. Tumepungukiwa. Imani haijakaa katika mstari unaopaswa. Imani, hatujawa na imani ya kujitegemea, kwamba kila mmoja awe na nguvu ya imani ya kujitegemea. Tumepungukiwa sehemu gani? Hatutaki ushirika mateso, hatutaki kujikana, ambazo ndo sifa za kuwa mwanafunzi wa Yesu. Huo ndo ujumbe. Kwa hiyo kila mmoja atakayesikiliza ujumbe huu anapaswa arejee kwamba vile alivyo navyo avione kama si vya kwake, amuone mwingine bora kuliko yeye. Hali ya kujikana na kushiriki mateso, ndivyo hata mitume walivyoshiriki na wakashinda. Kwa sababu hiyo tunapaswa turudi kuyaona haya maisha kama si kitu. Huo ndio ujumbe tulionao, na muda uliopo ni mchache. Bwana yu karibu kurudi kulichukua kanisa lake. Ujumbe nilionao ni huo. Ujumbe ni huo. Kanisa la Mungu lazima lijikane. Hiyo ndo sifa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Lazima tukubali kushiriki mateso. Yesu hakuwa na chochote kwa sababu yetu. Mitume hakuwa na chochote, hata pa kulala hakuwa na sehemu ya kulala kwa sababu ya kujikana na kushiriki mateso. Aliyekuwa nacho kingi aliishi sawasawa na yule ambaye hana. Hilo ndo kanisa lenye upendo. Hilo ndo kanisa linalopaswa liwepo nyakati hizi za mwisho na za hatari.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii Ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.